Watu wanavyofurahia kwamba loti ya Dar es Salaam Morogoro imekamilika, ile kukamilika kwake sasa huku kumeenda kuongeza
Deni.
deni. Kusingeweza kukamilika Dar es Salaam Morogoro alafu deni liwe lile lile, kwa sababu kuna certificate sasa zimeiva, yule mtu kajenga anatakiwa alipwe.
Okay.
Morogoro Dodoma, hii Makutupora ya mbele ya Singida ilikuwa 12%
Mwaka jana maanake,
kabla ya mwaka wakati ilikuwa 12% 10 na ngapi.
kabla ya Rais Samia.
Mm.
Sasa imeshaenda 80% na mkopo wake hujakopwa jana, ulishasainiwa siku za nyuma.
Ni ongezeko kubwa.
Tunachofanya ni nini? Kuverify kazi imefanyika.
Mm.
Kishamaliza kuhakiki kwamba kazi imefanyika, tunaruhusu mlipe. Yule mwenye aliyeingiwa mkataba wa kulipia reli anaambiwa sasa huyo mlipe.
Mm.
Anavyolipwa deni linaongezeka. Bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa 12%, 12 something like 20 na ngapi hiyo,
Mm.
wakati wa bajeti iliyopita ilikuwa, sasa hivi liko zaidi ya 75%. Ile fedha ambayo inatakiwa kulipia, kadri certificate zinavyoiva inaongeza deni. Kwa hiyo hii ndio inayoleta tofauti kwamba utakumbuka siku zile Rais Samia ameingia tu, kuna mtu akazusha, Rais ameingia na miezi 6 tu deni tayari limeongezeka trilioni ngapi, akataja.
Mm.
Wakati ule anataja kwamba deni limeongezeka kwa trilioni 7. Rais Samia alikuwa, serikali yake ilikuwa haijakopa shilingi moja.
Okay.
Ilikuwa hata mkopo mmoja haijasaini. Deni limeongezeka. Ni nini? Kwa sababu miradi imeendelea kutekelezwa na mkopo ulishakopwa.
Kwa hiyo ni kweli deni liliongezeka, lakini matokeo yake ni hayo.
Matokeo yake ni hayo kwamba certificate zimeendelea kupokelewa na kuwa registered kwenye deni.
Mm.
Sawa Mheshimiwa Waziri, lakini
Imeendelea kuwa registered kwenye deni. Sasa kingine, mengine yanaiva, mengine yana accrue interest, riba zinaongezeka. Tuna miradi ya mimi nilivyoingia kwenye waziri nimelipa kuna madeni ambayo ya mwisho kabisa nimelipa ya awamu ya kwanza.
yani serikali ya awamu ya kwanza.
Yes. Na mimi nimelipa kwenye record nimo nikiwa waziri nimelipa deni lililokopwa na serikali ya Mwalimu Nyerere.
Hayo ambayo yanakuwa ya miaka 40 mingapi?
Yes. Yes. Yeah. Yes, ya Mwalimu Nyerere.
Mm.
Kwa mantiki hiyo tukiona imefika 100 hivi karibuni tusishangae.
Kwa hiyo deni sio la siku moja. Ni kitu kinachoendelea. Na kitu kimoja kizuri ambacho kila siku narudia kwa Watanzania, na ninawaomba sana Watanzania, hii kitu ni nzuri sana tukaelewana.
Mm.
Deni ni choice, ni jambo la kuchagua. Deni la nchi, deni la serikali ni jambo mnaweza mkachagua.
Mm.
Je, mbakize deni dogo msichachue uchumi, au deni liongezeke afu mchachue uchumi? Mnachachuaje uchumi? Kwa mfano, angalia mateso watu waliokuwa wanapata watu wa Lindi. Kwenda Lindi kwenu, waulize wakubwa zako,
Mm.
Sitaki kuwauliza, mimi mwenyewe shahidi, Masudi pia kwa Lindi anajua.
wazazi zako. Ilikuwa inahitaji wiki moja mpaka wiki mbili kwenda Lindi.
Mm. Mm.
Sasa barabara ya Lindi ni mkopo.
No.
Ndio, barabara ya Lindi ni mkopo. Sasa ni swala la kuamua tu kwamba tuendelee kubaki vile vile ilivyokuwa au tukope tuwaondolee watu hao shida hiyo.
Mm.
Ni mkopo.
Mm.
Ni mfano mmoja huo. Rudi jinsi watu walikuwa wanazungukia Kenya wakitokea Mwanza ama Kagera kuja Dar es Salaam, walikuwa wanapitia Kenya kwa sababu ya barabara kutokea Shelui kwenda Nzega, Nzega kwenda Mwanza.
Mm. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri,
Sasa barabara ya Shelui kwenda Nzega, Nzega kwenda Mwanza ni mkopo.
ina maana sisi kama tukikatiwa kila kitu hatujiwezi.
Miradi mikubwa duniani kote, sio Tanzania tu, duniani kote hamna nchi inajenga miradi mikubwa kwa kukusanya.
Mm. Mm.
Hamna nchi moja imejenga miradi ya maendeleo kwa kukusanya.
Mm. Mm. Huwa mnapata nafasi ya kuangalia matobo yaliyoko kwenye hii ndoo ambayo tunaiingizia maji kwa ajili ya neema yetu kama taifa.
Labda ngoja nimalizie tu hicho ni kitu gani tunachosema.
Mm.
Unajua ni kwa nini watu wanadhani kwamba unaweza ukajenga mradi mkubwa kwa kukusanya?
Mm.
Ni kitu gani kitakachotokea ukifanya hivyo kwa kukusanya wewe mwenyewe?
Utalazimika kwa sababu unakusanya mwezi hadi mwezi, utalazimika huo mradi ujenge kwa miaka 200, 300. Yani kwa mfano reli ya trilioni 23
Mm.
na matawi yake yale trilioni 23, ukiamua kujenga kwa kukusanya, kwa kudunduliza,
Kwa kudunduliza.
Mm.
unahitaji miaka kama 20 na ama 40, something like that. Sasa mkandarasi gani utakayemweka tu kwenye site yako kwa muda mrefu hivi? So what you do, unachukua mkopo, unajenga pap, alafu ukishaanza uzalishaji wake unarejesha.
Mm.
Sasa miradi ya aina hiyo ni almost yote. Nimetolea mfano hiyo ya kwenda Lindi ni mkopo, Shelui kwenda Nzega ni mkopo, Iringa kuja Dodoma, Dodoma kwenda Babati, Singida kwenda Minjingu, nenda kwenye REA, kwenye umeme Kinyerezi zile, nenda airport zile.
Mm. Mm. Mm.
Hata bando zetu sasa hivi tuna enjoy. Tungeweza kuamua tubaki gizani, alafu mkongo wa taifa ule ni mkopo.